Vipi mama, nimechelewa eh? Karibu chakula mume wangu. Mbona haulizi?
Sasa hiki nini?
Sasa mume wangu sichokijua nini? Huu ugali, hii mboga, dagaa.
Yaani kwa pesa yote niliyokuachia unadiriki mimi kunipikia misumari? Hivi kwa nini unashindwa kujiongeza? Angalia wanawake wanavyoishi, wanawapikia wanaume zao, wanawajali, chakula kizuri, hadi mwanaume anakula akiwa na nuru. Unanipikia misumari? Unataka nichomechome tumboni? Mbona hata kipindi nilikuwa na peke yangu nilikuwa nakula vizuri tu misamaki na enjoy, lakini angalia sasa hivi tu nishabaki kimbao mbao.
Lakini mume wangu, nawezaje kupika nyama kwa 2000? Kumbuka umeniachia 2000 tu. Na isitoshe unga umepanda bei. Tena hapa nilipo nimejitahidi sana mkeo mimi. Ni angalia dagaa jinsi ni viunga, wapo shata shata. Kula tu uone ladha yake.
Wanakuaje?
Kama kawa.
Ah, nilikuwa nauliza hivi kwa Bi Mkaya ni huku au huku?
Kwa Bi Mkaya. Muona barabara hii?
Eh.
Kwa chini pale. Utakuta kuna nyumba za udongo ndo hapo hapo.
Ah, kwa nikifika hapo nimefika au sio?
Hapo umefika.
Basi poa, haina noma.
Hello? Nakuja. Sikiliza nikwambie. Nakuja. Hamwezi kuendesha kikao bila mwenyekiti. Sikiliza katibu. Mimi ndio mwenyekiti. Hamwezi kuendesha kikao bila mimi kuwepo. Nishakwambia nakuja. Sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kikao iko kisianze mpaka mimi nifike. Nakuja kama dakika 5 nitakushafika hapo. Sawa? Hawa nitakuchanganya unajua. Unajua naomba nikwambie. Achana na wapuuzia. Unajua mimi nikiwa na wewe hivi, najiona kama nimerudi utotoni yani. Ana miaka 18 hivi. Au kama 17 under 17.
Sijali mume wangu. Sasa nitamuonesha nani baba zaidi yako?
Sijali, au unanizogoa wewe. Zile faili zangu jana nilirudi nazo au niliziacha wapi?
Na jana hujarudi na faili.
Oh, okay, shakumbuka.
Kama vile umenichoka wewe.
Lakini mume wangu, mbona aliishi gubu humu ndani? Kila siku wewe unagubu. Wewe unataka mimi nifanye nini lakini?
Unaniita mimi nagubu? Yaani unadiriki wewe kunitukana mimi? Unasahau ni kiasi gani nimekulipia mahari? Nimeuza kiwanja changu mimi cha ulisi ili nikulipie mahari wewe. Lakini wewe sioni fadhila unayonifanyia mimi. Nikufanyie nini mwanamke ulizike? Mbona wanaume wenzangu wale mtu akirudi kwenye familia yake anafurahi, ana enjoy mapenzi. Lakini mimi kwako mimi kila siku ni tabu. Sasa sikilize. Iki chakula utakula wewe mwenyewe. Na kuanzia leo itafahamika humu ndani nani mwanaume na nani mwanamke. Jinga mpumbavu wewe.
Hodi. Hodi.
Karibu. Karibu.
Shikamoo bibi.
Marahaba, nikusaidie nini?
Hivi hapa ndo kwa Bi Mkaya?
Ndio hapa.
Huu ni ugeni wako bibi.
Ugeni wangu? Kutoka wapi?
Mimi ni mtoto wa Zulea.
Unasema?
Mimi ni mtoto wa binti yako Zulea.
Zulea, mwanangu mimi. Karibu sana mjukuu wangu. Jamani mjukuu wangu, kama mwanangu Zulea, karibu sana. Pita ndani.
Sema nini kaka? Unajua maisha hapa kijiji mimi hata siyaelewi hata kidogo. Vipi mwenzangu, umeridhika nayo?
Kivipi? Sijakuelewa unamaanisha nini?
Kuhusu swala la michongo, kama unavyojua hapa kijijini kwetu hakuna issue yoyote, hakuna mchongo wowote. Na hata ukisema ujikwamue, utafute mtaji, uingie zako shamba ukalime, mazao yenyewe hayamei. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo, tutoke zetu hapa tuingie zetu town tukajipambanie.
Yaani nachomaanisha hiyo kwamba mimi na wewe sisi ni tuzamie town, si ndio?
Yeah. Kama unavyojua hapa mtaani kwetu vijana wengi wapo town. Yaani mimi na wewe ndo tupo hapa. Na tuelewi lolote, yani kila siku tunatazamana tu hapa kijiweni. Kwa hiyo wazo langu lilikuwa ni hilo ndugu yangu.
Da. Yaani my brother, mimi kwenda town sasa hivi haitakuwa ngumu sana kaka. Siwezi kuzamia town sasa hivi, sina mchongo wowote ule kakangu. Lakini kama ikitokea labda kuna mchongo wowote mtu amenigea dili, kinipigia simu la uhakika, mimi town naingia. Ila kipindi hichi mzee, sina baba, sina mama town. Si nitaenda kuteseka bure huko. Nianze kuacha ugali wa bure kijijini hapa kisa kwenda kuona town tu kaka. Mimi ita take time sana my brother.
Kaka, kwa hiyo utaniambia wewe unafagilia ugali au sio?
Huo ndio ukweli uhalisia ambao upo kakaangu. Tutafanya nini kaka? Twende town bila harakati yoyote ile kweli my brother? Tukateseke town? Kuna maana wewe upo tayari uache ugali wa bure hapa kijijini hivi uende ukateseke town huko?
Pateli. Yaani mimi nakuletea swala la mchongo, swala la madili. Wewe unakuja kuniletea habari za ugali kweli ndugu yangu?
Sema wewe akijawahi kutokea kitu chochote kile. Ngoja sasa hivi yakukute kwanza kakangu. Utaelewa vizuri. Ah, mamkali.
Karibu sana mjukuu wangu. Hapa ndio nyumbani, Na hii ndio asili yetu. Nimefurahi sana kukuona mjukuu wangu.
Asante sana bibi. Hata mimi pia nafurahi sana kufika nyumbani. Na kiukweli safari imeniwia wakati mgumu sana. Na ukizingatia ilikuwa ni sehemu ambayo nakuja sijawahi kufika hata siku moja. Nimepitia sana changamoto.
Pole sana mjukuu wangu na safari. Lakini nataka kujua kitu. Vipi kuhusu hali ya mwanangu Zulea?
Kuhusu mama?
Kwako mamangu kipenzi, najua ni kipindi kirefu hatujaonana wala kuwasiliana. Kwa hilo naomba unisamehe tena sana na sana. Naandika barua hii huku machozi yakinitoka. Hivi nawezaje kumaliza siku zangu za mwisho bila uwepo wako mama yangu? Ila ninachoomba umpokee mjukuu wako mama, na umuonyeshe siri, na umuonyeshe siri yake. Naomba unisaidie mama yangu, maana yeye ndio zawadi yangu ya pekee iliyobakia juu yake mama. Mamangu, naomba unisaidie.
Ina maana mwanangu Zulea sipo naye tena?
Aliugua sana mama yangu, na hata wakati wa mwisho wa uhai wake alitamani sana kuja huku, lakini ilishindikana kutokana na hali yake kuwa mbaya sana.
Kwa nini mwanangu si angeniambia hata kitu? Angeniaga mwanangu, angeniambia hata kwa heri.
Hivi kwa nini unashindwa kujiongeza? Angalia wanawake wenzako wanavyoishi. Yes. Hivi kwa nini unashindwa kujiongeza? Angalia wanawake wanavyoishi. Wanawapikia wanaume zao, wanawajali, chakula kizuri. Hadi mwanaume anakula akiwa na nuru. Unanipikia misumari, unataka inichomechome tumboni.
Inakuwaje?
Kama la.
Ah, nilikuwa nauliza.
Kati, nachungulia, usituangalie sisi huku. Unaniangalia
Mimi.
Na huyo hapa.
Stand by. Camera. Action.
Inakuwaje?
Kama kawa.
Ah, nilikuwa nauliza hivi kwa Bi Mkaya.
Tumechanganyana. Haya, turudi.
Haya. Action. Jamani, kama mjukuu wangu vile.
Twende.
Kama
Hapo ukiwa hapo onekani. Nini? Unanipokea.
Vipi tena mamangu? Mbona imaima tena? Kuna tatizo au? Sawa. Okay. Tunaanza mwanzo au after shot? After shot. Ah, sawa.
Vipi tena mwanamke wangu? Mbona ima ima tena? Kwa tatizo?